بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. Surat Sajdah aya ya 14 ndiyo aya ya majlis ya leo biidhni al-Bari tabaraka wa taala, ikiwa bado ni mtiririko wa kuzungumzia madhila watakayo yapata makafiri siku ya Kiyama, wale ambao walijitia hamnazo katika hii dunia wakayapuuza maagizo ya Allah Azza wa Jalla wakaacha kuyafanyia kazi maagizo ya Allah Azza wa Jalla, bali zaidi ya hapo wakapinga kufufuliwa, wakapinga kuhesabiwa, wakaipinga na siku ya Kiyama kwa maneno yenye kejeli ya hali ya juu. Kwa hiyo watakaposimamishwa mbele ya Allah Azza wa Jalla watasimama kisimamo cha aibu wakiwa wameinamisha vichwa vyao, na Allah Azza wa Jalla atawaambia, ingieni katika adhabu ya moto mliokuwa mnaipinga. Ili tuipatie vizuri aya hii katika kuifasiri, ni lazima turudi nyuma walau hatua moja au hatua mbili, tuunganishe maneno ili tupate uwiano na hii aya ya leo. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun walau shi'na la'atayna kulla nafsin hudaha walakin haqqa alqawlu minni la'amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Tuanzie kwenye hii aya ya 13 ambayo ilikuwa ni aya ya majlisi ya jana, katika kuunganisha tu maana, alafu tutarudi kwenye aya ya leo. Walau shina la ataina kulla nafsin hudaha, na lau tungelitaka tungeipa kila nafsi uongofu wake. Walakin haqqa alqawlu minni, lakini imekuwa wajibu kauli iliyotoka kwangu ambayo ni la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, nitaujaza moto wa jahannam kwa wote, majini pamoja na watu. Sasa hawa watakaoingizwa katika moto wa jahannam katika majini na watu, watakapoingizwa wataambiwa fadhuku bima nasitum liqaa yaumikum hadha, endeleeni kuonja adhabu ya moto kwa kusahau kwenu mkutano wa siku yenu hii ya leo. Inna nasinakum, hakika na sisi pia tumewasahau, tumewaacha. Wadhuqu adhab alkhuldi, na wataambiwa onjeni adhabu ya milele, adhabu ya kudumu isiyokuwa na mwisho, bima kuntum ta'malun, kwa yale mliokuwa mnayafanya duniani. Kwa hiyo idha dakhala ahlu nari nara, watu wa motoni watakapoingizwa motoni, katika yale watakayoambiwa ndani ya moto, dhuqu bima nasitum liqaa yaumikum hadha, endeleeni kuonja adhabu hii mnayoadhibiwa kwa kule kujisahaulisha kwenu hii siku ya Kiyama. Kwa hiyo kama ambavyo mlijisahaulisha, na sisi pia tunawasahau, na wataambiwa onjeni adhabu hii ambayo ni adhabu yenye kudumu, na mnaadhibiwa hii adhabu kwa yale maovu mliokuwa mnayafanya katika dunia. Hii ni tarjama, tafsiri fupi ya aya ya majlisi ya leo ambayo ni aya ya 14. Tuanze na kipengele cha kwanza, fadhuqu bima nasitum liqaa yaumikum hadha. Onjeni, inatumika lugha ya onjeni, na kwenye kuonja katika lugha ya Kiswahili ni kitu ambacho unatafuta ladha yake, unatafuta ladha ya kitu kwa kutumia kidogo katika kingi, ili ujue kwamba ni kitamu au si kitamu, kimekolea viungo au hakijakolea, kimekolea chumvi au hakijakolea. Lakini siku zote Kitu kinachoonjwa kama kitakuwa kitamu, kile kiasi kidogo ulichoonja hakikunyimi utamu kwa kile kikubwa kilichobaki. Yani tofauti na mtu ambaye kala mpaka kavimbiwa, huyu hata ukimletea kizuri kushinda hicho hana pa kukieka. Lakini aliyeonja akaona mashallah hiki kitamu, hakika anapata hamu ya kuendelea kula. Lakini kinyume chake aliyeonja akaona kibaya, hata kile kingi kilichosalia ukimwambia kula, hana tena namna ya kula. Kwa hiyo hapa limetumika neno kuonja. Hii Kiswahili Swahili, Fadhuku, onjeni. Kwa maana gani? Kwa maana zote hizi ambazo nimezitaja. Kwa maana watu wa motoni wanapokuwa wanaadhibiwa, kila siku inayokwenda kwa Mungu katika adhabu ni kama vile wamepata kidogo katika adhabu kubwa ambayo inawasubiri. Kila wanavyoadhibiwa wenyewe wanaona ndio hiyo siku imekuwa ngumu, kumbe bado ni kidogo tu. Siku ya mbeleni inakuwa ngumu zaidi kuliko siku iliyopita. Lakini kinachoonjwa hapa jamani si kitu kitamu, ni kitu kibaya. Kwa hiyo kama leo umeonja kidogo alafu kibaya, unaambiwa na kesho tena utakula hicho hicho. Yaani kabla ya kufika hiyo kesho ushachoka. Cha leo ndio kiko hivi, alafu kesho naambiwa naendelea na hiki hiki au kibaya kuliko hiki. Hakika kabla hiyo kesho haijafika, leo unakuwa tayari umeshaishiwa na nguvu za kesho. Kwa hiyo watu wa motoni wanaambiwa onjeni, na hiki mnachokionja leo ndicho mtakachoendelea kukitumia, na hamna namna zaidi ya hiki. Kwa hiyo kila siku kwao ni madhila, na kila wakifikiria siku ya mbele wanazidi kupata madhila na unyonge, maana hawataraji faraja. Kama leo tumeonjeshwa, maana kiporo kinabaki kuwa ni kingi, kesho tutapata na kesho kutwa tutapata na tutaendelea kupata zaidi. Lakini inawezekana ikawa ni lugha ya kuenjoiwa watu wa motoni, kama ilivyokuja katika maneno ya Allah Azza wa Jalla, dhuq innaka antal azizul karim, onja, hakika wewe ni mheshimiwa, ni mkarimu. Maana wao katika hii dunia walipokuwa wanaonywa na adhabu ya akhira kwa maneno magumu kwamba jamani, adhabu, kuna mateso, kuna zabania katika moto, kuna shajarata zaqum katika moto, kuna maji ya moto, kuna usaha, kuna vinywaji vichafu. Walikuwa wanakaa wenyewe katika vikao vyao, wanaleta kama ni tende, wanaleta kama ni krimu ya maziwa, alafu wanatumia ile lugha iliyotumika kwenye vyakula vya motoni, Tazaqamu, jamani kuleni. Ndani ya moto tunaambiwa tuna zakum. Kwa hiyo tunaanza kutazakamu hapa hapa duniani. Hiki ndicho anachoahidi Muhammad kuwa mtakula katika moto. Kwa hiyo wanakula vyakula fresh katika dunia, alafu wanaambiana hivi ndio vyakula ambavyo Muhammad anasema mtakula wapi? Motoni. Kwa hiyo msijali. Kwa hiyo madamu wao maneno ya Allah walikuwa wanayachukulia kwa kejeli, kwa istihzaa, hata na wao pia wataambiwa maneno ya kuwakejeli na maneno ya kuwacheza shere, lakini wanaendelea kutabika. Kuonja siku zote watu huonja kupitia ulimi, na adhabu ya moto taban katika mateso yapo yanayohusiana na ulimi kama vile vyakula na vinywaji. Lakini kuna sehemu kubwa ya adhabu mtu unateketea tu katika mwili wako, ngozi yako inaungua, lakini likatumika neno onja. Yaani katika hali ya kawaida hakuna kuonja ukali wa moto, kwamba labda sehemu unahisi kuna moto alafu unasogeza mkono ili ujue kwamba moto huu ni mkali kiasi gani. Waswahili sidhani kama wanasema huko ni kuonja. Ikiwa sehemu kuna moto alafu unataka ujue ukali wa ule moto ukasogeza mkono wako, tunatumia neno kuonja. Kuonja ni katika kile kitu ambacho kina ladha kupitia ulimi, lakini vitu vya nje hivi sijui tunatumia neno gani, lakini hatutumii neno kuonja. Inawezekana ni kuangalia au maneno mfano wa hayo. Qala almufassirun, wanasema wafasiri katika kulidadavua hili, waqad yu'abbaru bidhawqi amma yatra'u 'ala an-nafsi wa in lam yakun mat'uma. Katika lugha ya Kiarabu wanasema neno kuonja linaweza likatumika kwa kitu ambacho kinahusiana na nafsi, hata kama si chakula.
Liihsasiha bihi ka ihsasiha bidhawqi almat'um, kwa sababu mwisho wa siku utapata hisia kama ambavyo ulimi kwenye kuonja unapata hisia ya chakula. Fa idha dakhalu an-nara, kwa hiyo watu wa motoni watakapoingia motoni, qalat lahumul khazana, wataambiwa na wale malaika wasimamizi wa moto, dhuku, onjeni moto. Kwa hiyo katika lugha ya Kiarabu neno dhuku linaweza likatumika kwenye chakula, linaweza likatumika kwa kile ambacho pia si chakula. Kwa hiyo maneno yanakuwa bado yana munasaba katika matumizi haya. Fadhuku bima nasitum liqaa yawmikum hadha, kwa maana hiyo inakuwa maana ya aya, idha araftum annahu la rujua lakum ila dunya, kwa kuwa mmeshatambua kwamba hamwezi kurudishwa duniani, pale watakaposema farji'na na'mal salihan inna muqinun, na wakaambiwa kwamba haiwezekani. Idha araftum annahu la rujua lakum ila dunya, kwa kuwa mmeshatambua kwamba hamwezi kurudishwa duniani. Wa aradtum bayana maalikum, mkataka kutambua kama duniani hamrudishwi, mnaelekezwa wapi? Fa aqulu lakum, mnachowaambia ili mjue mnapokwenda na mnapoelekea, dhuku, ingieni katika moto wa Jahannam ili muonje machungu ya yale mliyokuwa mnayafanya katika dunia. Fadhuku bima nasitum liqaa yaumikum hadha, fadhuku, onjeni, bima nasitum, bisababi nisyanikum. Alba'u huna kama qalu sababiyya, hii ba iliyoshikana na ma, bima nasitum ni ba yenye kusimamia sababu, kwa maana onjeni kwa sababu ya kusahau kwenu, kwa sababu ya kusahau kwenu. Aya zilizotangulia Allah amebainisha kwamba wa motoni anawaingiza motoni kwa sababu ilishatangulia kwake kwenye maneno yake kwamba watapatikana watu ambao wataingia motoni. Naam, kwenye kadari ya Allah, Allah anajua hawa ni wa motoni. Lakini kingine ambacho kitawaingiza watu wa motoni motoni ni ule uzembe wao walioishi katika hii dunia. Kwa hiyo hapa Allah anabainisha sababu halisi ya watu wa motoni kuingia motoni, bisababi nisyanikum liqaa yaumikum hadha, ingieni motoni kwa sababu ya nyinyi kusahau mkutano wa siku ya leo, bimaana kwa sababu ya kujisahaulisha siku ya leo, siku ya Kiyama, mkaishi kana mtakavyo, mkamuasi Allah azza wa jalla kana vile hakuna siku ya kuhesabiwa. Kwa hiyo kwa sababu mmejisahaulisha siku hii ya kuhesabiwa, hakika mna haki ya kuadhibiwa katika hii adhabu ambayo mnakwenda kuiingia. Inna nasinakum, hakika na sisi pia tutawaacha kwenye hii adhabu, tutawasahau kwenye hii adhabu. Hapa yametumika maneno mawili yenye kufanana, moja linaegemezwa kwa waja na jingine linaegemezwa kwa muumba wa hao waja, nalo ni neno kusahau. Fadhuku bima nasitum liqaa yaumikum hadha inna nasinakum. Kusahau katika hali ya kawaida tunapata tabu kuelezea maana ya kusahau, lakini tutaelezea kwa kinyume chake. Kusahau kinyume chake ni kukumbuka, na ikiwa kusahau kinyume chake ni kukumbuka, kumsifu Allah kwa sifa hiyo, hakika umemsifu kwa sifa ya mapungufu. Ukisema Allah anasahau kwa maana ya kusahau ambako kinyume chake ni kukumbuka, sifa hii kwa Allah si sifa ya ukamilifu, ni sifa ya mapungufu. Lakini kwa mwanadamu kusahau kawaida, kama ambavyo anaposahau ukipita muda huwa anakumbuka kile alichokisahau. Sasa kwa mwanadamu kusahau ni sifa ya kimaumbile, lakini kwa Allah kusahau hakika si sifa anayostahili kusifiwa yeye. Ndio maana wanasema wanachuoni katika kufasiri aya hii, haya maneno yote ni nisyan nisyan, lakini kusahau kwa Allah ni tofauti na kusahau kwa binadamu. Ndio maana tukirudi kwenye baadhi ya vitabu vya ulumul Qur'an, Mfano kitabu cha mwanachuoni Ibn al-Jawzi, Nuzhatul A'yun an-Nawadhir, anasema rahimahullahu ta'ala, wa fi ma'na an-nisyani fi al-Qur'ani qawlani, na katika maana ya kusahau ndani ya Qur'ani kuna kauli mbili. Yeye hutumia lugha hii, wa dhakara ba'du ahli at-tafsiri anna an-nisyana fi al-Qur'ani ala wajhaini, wameeleza baadhi ya wafasiri kwamba kusahau ndani ya Qur'ani hutumika kwa maana mbili. Ahaduhuma, moja ya hizo maana, atarku ma'al amdi, ni kule kuacha kwa maksudi. Kwa hiyo kusahau kwa maana ya kuacha, si kusahau kwa maana ya kuyumba kwa kumbukumbu. Kwa hiyo maana ya kwanza ya neno an-nisyan ni kuacha, si kusahau, eh? Ni kuacha tena kwa maksudi. Wakataja baadhi ya aya ambazo zina maana hiyo, wakaitumia pia aya hii, fadhuku bima nasitum liqaa yaumikum hadha inna nasinakum, onjeni adhabu ya moto kwa kuacha kwenu kwa maksudi kuikumbuka siku hii adhim. Inna nasinakum, hakika na sisi tunawaacha kwa maksudi kama mlivyoacha kwa maksudi kuisahau au kuikumbuka siku ya Kiyama. Hii ni maana ya kwanza ya neno an-nisyan, kwa maana ya kuacha. Wathani, anasema na maana ya pili, khilafu dhikri, ni kule kusahau ambako ni kinyume na kukumbuka. Na miongoni mwa aya ambazo zimetaja neno kusahau kwa maana hiyo, akataja baadhi ya aya ikiwemo kaulullahi ta'ala, fa inni nasitu al-hut, hakika mimi nimemsahau samaki. Huku ni kusahau ambako ni kinyume na kukumbuka. Haya ni maneno ya nani? Yametajwa haya katika Suratul Kahfi kwenye kisa cha Nabiullahi Khadir, cha Nabiullahi Musa pamoja na mja wa Allah Al-Khadir, wakati wametoka na kijana wake Yusha ibn Nun. Nabiullahi Musa alipotoka na kijana wake kwa ajili ya kwenda kukutana na Nabiullahi Musa, ilifika wakati wamepumzika, wakati wanaondoka, kijana akamsahau samaki pale, na ilikuwa sehemu ambayo wanamsahau samaki ndiyo sehemu atakayokutana na Khadir. Wameamka wakaendelea na safari, wamefika mbele, Nabiullahi Musa anamwambia kijana, atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba, lete samaki yule tumle, tumeshachoka. Qala araaita idh awayna ila sakhra fa inni nasitu al-hut. Qala araaita idh awayna ila sakhra fa inni nasitu al-hut wama ansanihu illa ash-shaytanu an adhkurahu wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba qala dhalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihima qasasa. Kamwambia kijana lete samaki, kijana akasema oho, fa inni nasitu al-hut, samaki nilimsahau kule, na aliyenisahaulisha ni sheitani. Kilichotokea wakati wamelala, samaki alitoka akatembea, alikuwa shakaangwa, akatembea mpaka akaingia kwenye bahari. Sasa nikasahau kukuelezea baada ya kuamka, lakini samaki alitupotea kule kule. Fa inni nasitu alhuta, nimesahau. Kwa hiyo huku ni kusahau ambako kinyume chake ni kukumbuka. Nabiullahi Musa akamwambia pale alipopotea samaki ndipo ambapo tulitakiwa tukutane na huyo mja, turudi. Wakarudi na kweli wakakutana na Khadir. Wa aidan qaulullahi ta'ala qala la tu'akhidhni bima nasitu wala turhiqni min amri usra. Kisa hicho hicho, qala la tu'akhidhni bima nasit, usinichukulie kwa yale niliyoyafanya kwa kusahau. Maana Nabiullahi Musa alipewa masharti akasahau kuyatekeleza yale masharti. Kwa hiyo wakati anahojiwa akasema la tuakhidhni bima nasit, usinichukulie kwa yale niliyoyafanya kwa kusahau. Kwa hiyo tukirudi katika aya hii, fadhuqu bima nasitum liqaa yaumikum hadha, onjeni hii adhabu kwa kule kusahau kwenu mkutano wa siku ya leo. Inna nasinakum, hakika na sisi leo tunawaacha. Tunaanza kusahau ambako kumeegemezwa kwa waja au kwa huyu mja Aliyempinga Allah azza wa jalla katika hii dunia. Fadhuqu bima nasitum. Kusahau huku kuna maana gani? Je, ni kusahau kwa maana ya kuacha au ni kusahau kwa maana ya kusahau ambako ni kinyume na kukumbuka? Kwa mwanadamu haya yote mawili yanafaa, yanatokea. Yani mwanadamu anasahau kwa maana halikumbuki jambo, mwanadamu anasahau kwa maana anaweza kuliacha jambo kwa makusudi. Kwa hiyo kwa upande wa binadamu kusahau kunaweza kufasiriwa kwa kusahau ambako ni kinyume na kukumbuka. Kusahau kunaweza kufasiriwa ambako ni kusahau kwa maana ya kuacha kwa makusudi. Tafsiri zote hizo mbili ni za sawa, lakini iliyokusudiwa hapa ni ipi? Mwanadamu inawezekana akasahau ambako ni kinyume na kukumbuka. Mwanadamu inawezekana likatumika neno kusahau ambako ni kuacha kwa makusudi. Kwa mwanadamu yote mawili yanawezekana, lakini kilichokusudiwa kwenye aya hii ni nini kwa huyu mwanadamu? Fadhuqu bima nasitum, onjeni hii adhabu. Je, tunafasiri kwa kusahau kwenu au kwa kuacha kwenu? Ni tafsiri gani ambayo itakuwa ni tafsiri ya sawa? Tuwasikilize wanachuoni katika hili. Wanasema wa fi nisyani huna qaulani, hata katika kusahau mwanadamu hapa kwenye aya hii kuna kauli mbili za wanachuoni. Kauli ya kwanza, annahu minan nisyani alladhi la dhikra ma'ahu. Kauli ya kwanza ni kwamba huku ni kusahau kule ambako kinyume chake ni kukumbuka. Wal akharu, na kauli ya pili wanasema huku ni kusahau ambako maana yake ni kuacha. Na baadhi ya wanachuoni wakaipa nguvu hii tafsiri ya pili, fadhuqu bima nasitum liqaa yaumikum hadha, onjeni adhabu ya siku ya leo kwa kuacha kwenu kwa maksudi, kuifanyia kazi au kufanya maandalizi kwa ajili ya siku hii ya leo. Mmeacha kwa maksudi kufanya maandalizi kwa ajili ya siku ya leo. Kwa hiyo akasema tafsiri hii ya kuacha kwa maksudi ndiyo tafsiri ya sawa katika aya hii. Kwa nini? Wakasema kwa sababu tukirudi ndani ya Qur-an tunakuta mfano wa maneno ya Allah akimzungumzia Adam, walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya. Walaqad ahidna ila adama min qablu, tuliwekeana ahadi na Adamu hapo awali kwamba asile katika mti aliyokatazwa kula peponi. Fanasia, nini maana ya fanasia? Wanasema akaacha kwa maksudi. Kwa nini wanatafsiri fanasia kwa tafsiri hiyo? Wanasema kwa sababu Allah ametueleza ndani ya Qur'ani kwamba Ibilisi wakati anawashawishi Adam na Hawa kula katika ule mti, kuna maneno aliyasema. Aliwaambiaje? Ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara illa an takuna malakaini au takuna min alkhalidin, Mola wenu hajawakataza kula katika huu mti. Kwa hiyo hata Ibilisi wakati anawashawishi aliwakumbusha kwamba nyinyi mmekatazwa, lakini Mola akawakataza kwa sababu mkila katika huu mti mtakuwa nyinyi wa kudumu katika hii neema. Kwa hiyo wakati wanakula walikuwa wanakumbuka kwamba tumekatazwa, lakini Ibilisi aliwashawishi kwa sababu aliwatia matamanio ya vitu vingine vya starehe ambavyo mwanadamu ameumbwa katika kutamani starehe. Kwa hiyo walaqad ahidna ila adama min qablu fanasi, akasahau. Hatuwezi kufasiri kusahau kwa maana ya kusahau, huku ni kusahau kwa maana ya kuacha, kwa sababu hata Ibilisi wakati anamshawishi alimkumbusha kwamba Allah kakukataza, eh? Si unakumbuka eh? Lakini kakukataza kwa sababu ukila utapata 1 2 3 4 5. Sasa kama unataka upate haya niliyokuambia, kula. Kama hutaki, baki kwenye katazo la Mungu wako. Kwa hiyo hapa Adam kwa maksudi kumbe alikula katika yale matunda akiwa anakumbuka kwamba hili ni katazo la Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo akasema hata katika aya hii fadhuqu bima nasitum, hawa watu wakati wanaikadhibisha siku ya kiyama hawakuwa wamesahau kitu, kwa sababu walikuwa na mtume ambaye anawakumbusha na Qur'ani ambayo Inateremka, na kila uchao walikuwa wanakumbushwa, jamani msifanye hivi, tunafanya. Jamani kuna kufufuliwa, hatuamini kufufuliwa. Jamani kuna hesabu, hakuna hesabu. Walikuwa wamesahau nini hawa? Waliacha kwa maksudi. Kwa ndio maana baadhi ya wanachuoni wakaitia nguvu tafsiri hii, fadhuku, onjeni adhabu ya moto, bima nasitum liqaa yaumikum hadha, kwa kule kuacha kwenu kwa maksudi maandalizi ya makutano ya siku ya leo. Tumeelewana? Hapa imefasiriwa kusahau kwa maana ya kuacha, na mazingira yanasapoti kwamba hawa watu hawakuwa wamesahau kwa maana kinyume ya kukumbuka, bali walikuwa wamesahau kwa maana ya kuacha, kwa sababu walikuwa na mwonyaji, walikuwa na kitabu cha Allah Qur-an, ambapo aya zake zinasomwa kwao kila asubuhi, kila jioni. Lakini wengine wakasema kusahau kwa mwanadamu kwenye aya hii ni kusahau kule kule kwa maana kinyume ya kukumbuka. Kwa nini? Kwa sababu pamoja na kwamba mtume wa Allah alikuwa yupo anawaonya na aya za Qur'ani zipo zinasomwa, kilichotarajia kwao ni kuzifanyia kazi aya za Qur'an, kuyafanyia kazi maneno ya Allah. Sasa madamu wameyapuuza wakajifanya kama vile wamesahau, Kwa hiyo wakafananishwa na watu waliosahau hata kama hawajasahau. Fakanu bimanzilati nasin, wakawekwa katika daraja ya watu waliosahau. Wao wamejisahaulisha, hawajasahau. Kwa hiyo Allah akawatia katika daraja au katika grupu la wale waliosahau, maana wamejifananisha nao. Kuna mtu kweli anajua hiki hakifai, anafanya kwa makusudi, na wakati anafanya anajua hakifai, lakini unapomhoja anakwambia nimesahau. Leo mfanyakazi anaingia kazini saa 2:30, anatakiwa aingie saa 2 kamili, Unamuita ofisini, bana, nakuonya, usirudie tena, saa 2 tukuone kazini. Inapita wiki, siku moja inatokea anakuja saa 3, unamtwanga barua, warning letter, ukirudia tena huna kazi. Baada ya mwaka amekusomea gepo, anajua bosi huwa kuna siku naye anachelewa kuja, kuna mambo yanamshughulisha, naye anajisahaulisha ile warning letter, anakuja saa 4. Sasa kwa bahati anakukuta umeshawahi, bwana njoo, unakumbuka nilishakuonya? Hata sikumbuki kabisa. Wewe mwaka jana si nilikupa barua? Sidhani kama ulinipa barua. Anajikausha wakati anakumbuka kabisa ulimuonya kwa maneno na ukamuonya kwa barua, lakini anajifanya kasahau. Sasa huyu hajasahau, kajisahaulisha. Inawezekana akaitwa kwamba kasahau, lakini huyu kajisahaulisha, kwa sababu na uhakika hichi anachokifanya kafanya makusudi, kanivizia, sema tu timing amezikosea. Na siku zote aliyefanya makusudi alafu akasingizia kusahau, hata ukiutazama uso wake unakwambia nimefanya makusudi, japo nasema nimesahau. Kwa hiyo hawa madamu wamejisahaulisha, wakapewa jina la watu waliosahau, ijapokuwa hawakuwa wamesahau. Lakini madamu walijisahaulisha, basi wakazingatiwa kuwa ni watu waliosahau, japo kusahau huku hakutengenezi udhuru mbele ya Allah Azza wa Jalla, ili waweze kusalimika na adhabu iliyoandaliwa siku hiyo. Kwa hiyo kwa tafsiri hii ya kusahau, kwa maana ya kusahau, aya hii tunaifasiri hivi: fadhuku, onjeni adhabu ya moto, bima nasito, kwa kule kujitia kusahau kwenu, liqaa yaumikum hadha, mkutano wa siku yenu ya leo. Mlijitia mmesahau. Kwa hiyo kwa huko kusahau pia mnaadhibiwa, maana mazingira yalikuwa hayataki msahau. Kwa tafsiri ya pili, fadhuku bima nasitum liqaa yaumikum hadha, onjeni adhabu ya moto kwa kuacha kwenu maandalizi ya siku ya mkutano wa leo. Mnaadhibiwa kwa sababu hamkutakiwa kuacha kufanya maandalizi ya siku ya leo. Kwa hiyo kusahau kwa maana mbili zote mwanadamu hachomoki. Kusahau ambako ni kinyume na kukumbuka, ataadhibiwa, maana mazingira aliyoandaliwa hakutakiwa kusahau kwa namna hiyo. Ikiwa ni kusahau kwa maana ya kuacha, pia ataadhibiwa.
Manake hakutakiwa kuacha kuyafanyia kazi yale ambayo ni sehemu katika maandalizi ya siku ya Kiyama. Lakini tukija kwa Allah, Allah anasema inna nasinakum. Kwa upande wa Allah hatuwezi kufasiri hizi tafsiri mbili, eh? Kwa nini? Kwa sababu tafsiri ya kwanza ambayo maana yake ni kusahau, ambako ni kinyume na kukumbuka, Allah hasifiwi na kusahau huko. Lakini ikiwa tutabaki na tafsiri hiyo tu kwamba neno nisyan pia linatumika kwa maana ya kusahau ambako ni kinyume na kukumbuka, ikiwa tutabaki huko, wanachuoni wanasema huu uslubu unaitwa uslubu mushakala. Ni maneno tu yamefanana lakini maana yanaachana. Maneno yanafanana lakini maana inaachana. Bimaana inna nasinakum ay inna sanuamilukum muamalata nasi, hakika sisi tutaamiliana na nyinyi muamala wa mwenye kusahau. Aljazau min jinsi al-amal, nyinyi si mlijifanya mmetusahau na sisi tunawatia motoni, alafu tunaamiliana na nyinyi muamala wa mwenye kusahau, na sisi huko tutawasahau. Kweli mushakala, maneno yanafanana ijapokuwa maana inaachana. Limadha? Li'annahu ta'ala la yansa shay'an wala yadhillu anhu shay, kwa sababu Allah hapotezi kumbukumbu ya kitu wala hasahau kitu. Mfano aya hii ni maneno mengine katika Qur-an, al-yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha, leo tunakuacheni, tunakusahauni, tunaamiliana na nyinyi muamala mwenye kusahau, kama ambavyo nyinyi duniani mliyasahau yetu, mlizisahau amri zetu, na sisi tunaamiliana na nyinyi muamala wa mwenye kusahau, maana muamala huu ndio stahiki. Kwa hiyo kilichofanyika hapa ni uslubul mushakala, ni kule maneno kufanana ijapokuwa maana kiuhalisia zinatofautiana. Na hii ndani ya Qur-an ni nyingi. Mfano maneno ya Allah Azza wa Jalla, wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, malipo ya ubaya ni ubaya. Waswahili wanasema hivyo, malipo ya ubaya ni ubaya. Lakini je, ubaya wa kwanza unafanana na ubaya wa pili? Malipo ya ubaya uliofanyiwa ni ubaya utakaolipa. Sasa huu ubaya uliofanyiwa unafanana na ubaya unaofanya wewe? Haufanani. Haufanani kwa maana gani? Anayekupiga akakuonea, lakini ukilipiza wewe umeonea, umechukua haki yako. Kwa hiyo ubaya ambao ni malipo ni tofauti na ule ubaya wa awali ambao hasa ndio ubaya. Lakini ndani ya Qur-an ukisoma aya hii, hata malipo Allah naye kayaita ubaya, wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Katika hali ya kawaida ukipigwa kofi umekosewa, lakini wewe ukilipiza ukapiga kofi umekosea? Ha? Kwa hiyo kulipiza kwako kukuitwa kosa ni ili kufanane na lile neno la kwanza, lakini wewe hapa umechukua haki yako. Ndiyo maana wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, malipo ya ubaya ni ubaya mfano wake. Huu ubaya wa pili si ubaya, lakini umeitwa ubaya ili ufanane katika jina na ule ubaya wa kwanza. Yani anayeua hukumu yake na yeye ni kuuawa. Sawa sawa, shar'an kuna kitu kinaitwa kisasi, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Kwa hiyo mtu kakuulia babio, hukumu ikaonekana huyu naye anatakiwa auawe. Je, hiki kisasi ambacho ni kumuua aliyemuua baba yako nacho ni dhambi? Si dhambi, bali ndiyo haki na ndiyo uadilifu. Kwa sababu gani? Wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Lakini mbona kisasi kinaitwa sayyi'a? Kinaitwa sayyi'a si kwa maana ya ubaya, ili kifanane tu na hili neno la kwanza.
Fadhuqu bima nasitum liqaa yawmikum hadha inna nasinakum. Kwa hiyo neno kusahau likatumika kwa binadamu na Allah akalitumia kwa upande wake ili kuwe na kufanana katika maneno, ijapokuwa maana ni tofauti. Kwa hiyo ikiwa maana ni tofauti, tunarudi kwenye maana ya pili ya neno kusahau ambalo ni kuacha, na ndiyo maana ya neno hilo pale inapoegemezwa kwa Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo kwa upande wa Allah tunabaki na maana moja tu, lakini kwa upande wa binadamu inawezekana ni kusahau ambako ni kinyume na kukumbuka, inawezekana ni kusahau ambako maana yake ni kuacha. Ili tupate tafsiri nzuri tunasema hivi: fadhuku bima nasitum liqaa yawmikum hadha, onjeni adhabu ya moto kwa kujisahaulisha kwenu mkutano wa siku ya leo. Inna nasinakum, hakika na sisi tutawaacha katika hiyo adhabu. Fadhuku bima nasitum liqaa yawmikum hadha, onjeni adhabu ya moto kwa kuacha kwenu maandalizi ya siku ya leo. Inna nasinakum, hakika na sisi tunawaacha katika moto kama mlivyoacha maandalizi ya siku ya Kiyama. Waljazau min jinsi al-amal, kikubwa tunachojifunza katika aya hii ni kwamba ufanyavyo ndivyo utakavyofanyiwa. Jifanye tu hamnazo katika hii dunia, unamwasi Allah, unamkosea Allah, unahisi kama vile hakuoni, naye siku ya Kiyama atakutia motoni, alafu akupuuze kama vile hana habari na wewe. Hivi ndivyo ulivyoishi katika dunia. Uliishi katika dunia ukiwa huna habari na Allah, na Allah atakutia motoni alafu asiwe na habari na wewe. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ataambiwaje? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, wewe ulipuuza na sisi leo tunakupuuza. Jazaan wifaqa, haya ni malipo yanayofanana na matendo ambayo mja kayatenda katika hii dunia. Kwa hiyo almujrimuna, watenda shari, watakapoingia motoni wataachwa huko. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika maisha yao haijawahi kutokea wakamkumbuka Allah, pamoja na kwamba walikumbushwa. Lakini wale ambao wataingizwa motoni katika waumini ambao kuna kipindi waliwahi kumkumbuka Allah, wana chembe chembe za tauhid, hawa hawatasahauliwa, watakumbukwa na watakuja kutolewa. Aya zinaeleza hivyo na maneno ya Mtume vile vile yanaeleza hivyo kwamba wale watakaoingia motoni katika waumini wenye imani dhaifu, Allah akawahukumu kwanza, nianze kuwababua kidogo ili niwatakase na madhambi yao. Madamu kuna kipindi katika hii dunia waliwahi kumkumbuka Allah, basi Allah naye atakuja kuwakumbuka motoni, atakuja kuwatoa. Wakati huo wale waliojisahaulisha kabisa kumkumbuka Allah watatamani na wao lao wangemkumbuka hata muda mfupi. Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin dharhum yakulu wa yatamatta'u wa yulhihim al-amal fasawfa ya'lamun. Huenda wakatamani makafiri lao wangelikuwa Waislamu. Katika tafsiri za aya hii watatamani siku ya Kiyama pale ambapo Allah atasema akhriju minan nari man qala la ilaha illa Allah, mtoweni ndani ya moto kila aliyesema la ilaha illa Allah. Atakayeingizwa motoni ile hali katika moyo wake kuna punje hata ndogo ya tauhid, huyu hatakaa motoni milele, atatolewa, lazima tu atatolewa. Alafu watabaki wenyewe ambao walimsahau Allah mazima, na Allah naye atawaacha katika moto mazima. Na itafika wakati kwa mateso watakayokuwa wanayapata, watamuomba malaika anayesimamia moto, Wazungumze na Allah, angalau Allah awafanyie sahali, kwamba ya Allah, si umewatoa wenzetu wao wenye walikuwa na la ilaha illa Allah angalau kwa mbali, na sisi tutoe, haki ya Mungu tutakaa sawa. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Allah tutoe, tukirudia tena madudu tuliyoyafanya hapo tunakiri tutakuwa sisi tumedhulumu, tutakuwa waovu. Wataambiwaje? Qala khsa'u fiha wala tukallimun, bakini katika moto milele na sitaki maneno na nyinyi kuanzia leo. Qala khsa'u fiha wala tukallimun, bakini madhalili katika moto na sitaki kuzungumza na nyinyi kuanzia leo. Kwa hiyo hata mlango wa mazungumzo baina yao na Allah unafungwa. Kwa sababu gani? Allah anawaambia hapa, innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin fattakhadhtumuhum sikhriya hatta ansawkum dhikri wa kuntum minhum tadhakun inni jazaituhum al-yawma bima sabaru annahum humul faizun. Wakiwemo mpaka hao tuliowatoa hawa, wakati wana hizo la ilaha illa Allah zao, nyinyi mlikuwa mnawaenjoy kwamba maisha haya mtakwenda wapi, hamtoboi. Maisha ni haya tunayoishi sisi, tunajiachia, tunajimwaga mwaga. Kwa hiyo mlikuwa mnawakejeli watu wa tauhid. Sasa leo imefika wakati tauhidi yao kwa taufiki ya Allah inawaokoa, na nyinyi ule ubabe wenu ndio unawaweka hapa milele. Qala khsa'u fiha wala tukallimun. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa anna Isa abdullah wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu wal jannatu haqq wan naru haqq adkhalahu Allahu al jannata ala ma kana min al amal. Yoyote atakayekiri kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Allah na Isa ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah na ameumbwa kwa neno lililotoka kwa Allah na amepuliziwa roho iliyotoka kwa Allah, akaamini kuwa moto ni kweli na pepo ni kweli ipo, adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al'amal. Jaa fi ba'd ar-riwayat wa in asabahu qabla dhalika ma asaba, hata kama huyu mtu atasibiwa na mambo yatakayomsibu kabla ya kuingia peponi, lakini iko siku ataingia peponi. Bi maana wapo watu wataanzia huko kwenye moto kidogo, ayadha billah, alafu watatolewa kwa sababu walikuwa na chembe chembe za iman, wataingizwa katika pepo, ndani ya moto watabaki wenyewe. Hii inaonyesha thamani na nafasi ya kalimatu tauhid, kwamba mwenye la ilaha illa Allah iwe nyembamba itakavyokuwa, lakini hakika Allah hatamsahau motoni mwenye la ilaha illa Allah. Taban tupo wengi tunaamini kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Allah, lakini wakati huo huo tuna madubasha mengi tunayafanya ya kumuudhi Allah azza wa jalla. Sasa huyu mwenye tauhid afanye atakavyofanya, madamu hajafanya cha kuiharibu tauhidi yake, atakwenda kupata utetezi siku ya kiyama, hata kama ataingizwa motoni. Tunachojifunza tu ni fadhila ya la ilaha illa Allah. Hatujifunzi kubweteka kwamba madamu tunayo la ilaha illa Allah basi hatuswali, hatufungi, hatufanyi hiki, hatufanyi kile. Tunajua hata tukiingia motoni tutatolewa. Hatutakiwi kuelewa hivyo. Tunachotakiwa kuelewa ni kwamba mwenye la ilaha illa Allah hakika anacho kitu cha thamani. Imekuja kwenye hadithi kwamba Nabiullah Musa alayhi salam aliwahi kumwambia Allah, ya Allah, naomba unipe dhikri ambayo nitakuwa nakutaja kupitia dhikri hiyo. Nabiullah Musa akaambiwa na Allah, ya Musa, sema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah inakutosha. Musa alayhi salatu wassalam akasema, ya Allah, kullu ibadika yaqulun, waja wako wote wanasema la ilaha illa Allah. Kila Muislamu anasema la ilaha illa Allah. Mimi nataka dhikri special. La ilaha illa Allah ya watu wote, Waislamu wote wanayo la ilaha illa Allah. Allah akamwambia Musa, ya Musa, lao mbingu saba na vilivyomo ndani yake Na ardhi saba na vilivyomo ndani yake, kwenye mbingu saba toa Allah. Lau mbingu saba na vilivyomo ndani yake isipokuwa Allah, na ardhi saba na vilivyomo ndani yake vitawekwa kwenye upande wa mizani, na la ilaha illa Allah iwekwe kwenye upande mwingine wa mizani. La ilaha illa Allah itainua mbingu saba na ardhi saba. La ilaha illa Allah itakuwa na uzito ya kuinua mbingu saba na ardhi saba. La ilaha illa Allah ni sababu ya kutokusahaulika kwa yule ambaye ataanza na motoni. Allah atulinde na adhabu ya moto. Yeye ni atulinde hata kwenye kuanza, tusianze huko. Sababu kwenye moto jamani, hata unapoambiwa utakaa wiki alafu utolewe, habari yake ni habari nyingine. Tutakuja kumalizia vile vipengele vyetu kuhusiana na moto. Lakini moto jinsi ulivyokuwa mkali, tumesema huu tunaotumia hapa duniani kupikia mandazi, kufanyaje, ni sehemu moja katika sehemu 70. Kwa hiyo imenyofolewa moja tunatumia hapa duniani, 69 imebaki huko katika Jahannam. Yaani moto huu tulionao ukolezwe mara 70, utakuwa unaunguzaje moto? Sasa imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kutuonyesha tu ukali wa moto. Siku ya Kiyama ataletwa mja kafiri, alikuwa anaishi duniani anavyotaka, hakuna raha ambayo hawezi kuifikia, anachokitaka anakiweza. Alafu atachukuliwa, atatumbukizwa katika moto mara moja, kama unavyoitumbukiza tonge kwenye mchuzi. Chup, atatolewa. Fayusbaghu fi nari sabgha, atachovya kwenye moto kama unavyochovya tonge kwenye nini? Mchuzi. Huwa inakawia tonge kwenye mchuzi, itamunyuka, ni mara moja tu unatoa. Sasa huyu mtu atatumbukizwa kidogo, alafu atolewe, alafu aulizwe, unakumbuka ulishawahi kuishi maisha ya raha? Atasema sikumbuki, sikumbuki. Sasa ukae dakika moja, ukae siku moja, ukae wiki moja, ayadhan billah. Kwa hiyo tusichukulie hivi vitu hizi kwamba kuna watu wataingizwa motoni alafu watatolewa, sema awacha, amini, iachie, madamu ninayo la ilaha illallah, hata nikikaa mwaka motoni si nitatoka alafu niende peponi. Sekunde moja tu inakusahaulisha raha zote. Hadhihi hiya nar, huu ndio moto. Na la ilaha illa Allah ni kinga kubwa katika kinga za moto. La ilaha illa Allah. Ndio maana tunaona siri ya Bwana Mtume kumng'ang'aniza ami yake aseme la ilaha illa Allah wakati anakufa. Ammi, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, kwa sababu habari zake ni nzito. Kuna hadithi tunaijua inaitwa hadithi ya kadi, hadithul bitaqa. Kuna mtu ataletwa siku ya Kiyama asimamishwe mbele ya Allah. Allah mwambie, unakumbuka ulifanya dhambi fulani? Aseme ndio. Unakumbuka dhambi fulani? Ndio. Unakumbuka dhambi fulani? Ndio. Unakumbuka maasi ya fulani? Ndio. Atakumbushwa madhambi yake na atayakumbuka mpaka itafika wakati aone khalas, nimeangamia. Allah atamwambia, lakini una kadi wewe, imeandikwa la ilaha illa Allah. Kadi yani kama driving license, kadi ya kura, sijui vitu gani, ndio hivyo hivyo yani. Huyu bwana atasema kadi tu yenye la ilaha illa Allah na uchafu wote huu ambao nimekukosea ya Allah, kadi itafanya nini kadi? Ataambia mleteeni kadi yake na mleteeni daftari la matendo yake. Karatasi moja ina urefu wa upeo wa macho, sijui ziko 90, sijui ziko ngapi, zitawekwa upande wa mizani na ile kadi yake itawekwa upande mwingine. Zile karatasi za matendo yake machafu zitapeperushwa na uzito wa hiyo kadi yenye la ilaha illa Allah. Sio zitainuliwa, zitapeperushwa, yani itakuwa si chochote si lolote. Kuweka tu ile kadi, mizani itacheza kiasi ya kwamba zile karatasi zitapeperuka. Hii ndiyo la ilaha illa Allah. Kwa hiyo mwenye la ilaha illa Allah atakumbukwa na Allah pale atakapoingizwa motoni, lakini yule ambaye hakuwa na la ilaha illa Allah hatakuwa na namna ya kukumbukwa na Allah azza wa jalla. Hakika tunatakiwa tufanye maandalizi kwa kufanya kila ambacho tumeambiwa ni sababu ya kutuokoa na moto, ikiwa ni pamoja na kuwa na marafiki wazuri. Hivi mnajua marafiki wazuri ni sababu ya kuokolewa na moto? Marafiki wazuri katika watu ambao wataomba siku ya Kiyama ni marafiki kuwaombea marafiki zao. Fandhur ila man tusahib, angalia unasuhubiana na nani. Inawezekana una rafiki yako mwema, taban matendo yako hayafanani na yake, unajaribu kujitutumua, lakini mwenzako kakutangulia. Ikitokea siku ya Kiyama yeye motoni au yeye peponi, wewe motoni, naudhu billahi minan nar. Katika watakao kutetea ni huyo rafiki yako. Atamwambia Allah, ya Allah, furaha yangu haikamiliki bila ya kuwa na fulani hapa. Alikuwa rafiki yangu fi dunia, yuko wapi ya Allah? Allah atamwambia yuko motoni. Ya Allah, nakuomba umtoe ili furaha yangu itimie. Ndiyo maana ya maneno ya Allah, al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Marafiki siku ya Kiyama watakuwa maadui isipokuwa wacha Mungu. Rajulani tahabba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. Katika wale ambao watakuwa chini ya kivuli cha Allah azza wa jalla siku ya Kiyama ni watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah mpaka mwisho wa maisha yao, watakuwa chini ya kivuli. Kwa hiyo marafiki watawaombea marafiki zao, ya Allah, rafiki yangu fulani simuoni, naomba mtoe, atatolewa. Vitabaki vile vingunge vinaulizwa na malaika, nyinyi hamna marafiki peponi angalau wakawaombea? Watasema famalana min shafi'in wala sadiqin hamim, sisi hatuna wa kutuombea wala hatuna marafiki vipenzi kule, tulikuwa tunawakataa wale. Kwa hiyo tuacheni, tuna hali zetu, tutafanyaje? Ukisoma ndani ya Qur-an katika sura As-Saffat kuanzia aya ya 50, Allah anasema fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, watu wa peponi wakakaa wanaangaliana wao kwa wao, wanatia story tu Wamekaa wenyewe na glasi zao za cappuccino na ice cream na vitu vitamu kama hivyo. Peponi unachotaka kipo, hata zaidi ya cappuccino unapata. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, wamekaa wao kwa wao wanaulizana, wanatia story watu wa janna. Qala qailun minhum inni kana li qarin, mtu mmoja atasema jamani, mnakumbuka mimi nilikuwa na sahibu wangu lakini alikuwa muhuni. Yaqulu wa innaka lamina almusaddiqin a idha mitna wa kunna turaban wa 'idhaman a inna lamab'uthun. Alikuwa ananienjoy kwamba na wewe unaamini kiyama, eti unaamini tukifa tutafufuliwa. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja kiburi kisirani, tunaweza tukachungulia motoni ili tumuone anapoteseka. Qala hal antum muttali'un fattala'a faraahu fi sawa'il jahim. Naam, watu wa peponi watawaona watu wa motoni, na watu wa motoni pia wanaweza kuwaona watu wa peponi, lakini kuwaona kwao si rehma, ni adhabu na ni mateso. Lakini watu wa peponi wanapowachungulia watu wa motoni wanaenjoy. Angalia jamaa anapoteketea. Alikuwa mnasema motoni huko mnatutisha na moto, tukiingia msije kuchoma mahindi. Sasa watu wa peponi wanaangalia watu wa motoni. Fattala'a faraahu fi sawa'il jahim qala tallahi in kitta laturdin walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin. Muhuni mmoja huyu wa peponi anamwambia wa motoni, bado kidogo tu niangamize, kwa maneno yako yale ulitaka kunitoa kwenye njia ya sawa. Walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin, kama si neema ya Mola wangu kunipa thabati na mimi ningekuwa huko. Lakini angalia leo umebaki mwenyewe, ulikuwa unapinga kufufuliwa, na hayo ndiyo malipo yako. Ukirudi katika suratul Araf, Allah azza wa jalla ameeleza sehemu ya mazungumzo Baina ya ahlul janna na ahlun nar, na jinsi watu wa motoni wanavyodhalilika kuomba vitu vya kawaida, lakini wananyimwa ili kuumizwa zaidi. Allah Azza wa Jalla anatuambia ndani ya Qur-an, ukisoma Suratul A'raf aya ya 44, ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ Watasemaje? Naam. Hakuna kudanganya hiyo siku. Faadhana muadhinun bainahum allanatullahi ala dhalimin. Watu wa peponi watawaita watu wa motoni, watawaambia jamani, kile alichotuahidi Allah kwamba kuna Firdausi, kuna mahurul aini, kuna kadha wa kadha, tumeona kweli. Nyinyi motoni vipi huko? Mnateketea kweli au ni ule moto wa kuchomea mahindi? Qalu na'am, na wao watasema kweli bana, ni moto kweli, sio utani. Haya, mtaendelea kushika adabu zenu. Wa idha surifat absaruhum tilqaa ashabin nar qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumi adh-dhalimin. Watu wa peponi wanapoonyeshwa moto inakuwa ni mazingatio ya Allah, alhamdulillah umetuokoa, usitujalie pamoja na hawa. Wanada ashabun nari ashabal janna, na watu wa motoni nao pia watapata fursa kuwaita watu wa peponi. Wanataka nini? An afidhu alaina min alma'i au mimma razaqakumullah. Jamani, hata maji ya kunywa basi, manake sisi huku vinywaji vyetu vya ajabu ajabu tu. An afidhu alaina min alma au mimma razaqakumullah, au chochote, hata makombo tutakula. Wanawaambia vipo kweli, maji yapo mashamba ya kutosha, vyakula pia vipo, lakini tatizo, inna Allaha harramahuma ala alkafirin, Allah ameharamisha hivi vitu kuwafikia makafiri. Kwa hiyo pambaneni na hali zenu. Kina nani hao? Alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba wa gharratuhum alhayatud dunya, wale ambao dini yao ilikuwa ni mambo tu ya kipuuzi, wanacheza, hawataki kufuata haki, wakadanganywa na maisha ya dunia. Allah anasema falyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha wama kanu biayatina yajhadun. Falyawma nansahum, leo tunawaacha na wao wapate tabu, eh? Kama nasu liqa'a yawmihim hadha, kama walivyoacha maandalizi ya siku ya leo, kama walivyojisahaulisha na maandalizi ya siku ya leo. Hiyo ni Suratul A'raf aya 51. Na katika Suratul Sajda aya 14 Allah anasema fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum. Hivi ndivyo ilivyo Qur-an. Fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha, onjeni adhabu ya moto kwa kule kujisahaulisha kwenu mkutano wa siku ya leo, au makutano ya siku ya leo, yani nyinyi kukutana na mimi siku yenu ya leo. Hili neno hadha, ili hadha ni ismu ishara, hii ni hii nini? Taban wanachuoni pia wana maneno mengi wamesema katika hii hadha peke yake. Fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha, wamesema baadhi, fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum, onjeni kwa kule kusahau kwenu liqa'a yawmikum, makutano ya siku yenu, hadha aladhab, onjeni hii adhabu. Sawa sawa. Fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha hadha aladhab. Hiyo ni tafsiri ya kwanza katika kueleza hii hadha inaashiriwa kitu gani. Wengine wakasema fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha, onjeni adhabu kwa kule kusahau kwenu makutano ya siku yenu hii. Kwa hiyo hadha inarudi kwenye hiyo siku, Yaumukum hadha, siku yenu hii ambayo ni siku ya Kiyama. Fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha, onjeni kwa kule kusahau kwenu siku hii, Hadha hadha aladhab au hadha hadha alyawm. Kwa inawezekana wamejisahaulisha adhabu au wamejisahaulisha siku ya adhabu, na yote haya ni sawa, maana wao walikuwa wanapinga kufufuliwa siku ya Kiyama kama ambavyo walikuwa wanapinga kuadhibiwa, ndio maana wakaishi kama walivyoamua kuishi. Kisha ataambiwa wadhuqu adhabal khuldi, na onjeni adhabu yenye kudumu. Kero nyingine wanakerwa ye? Motoni ni kukerwa tu, adhabu kero, maneno kero, hakuna kuhurumiwa, si kwenye maneno wala kwenye kuadhibiwa. Wadhuqu adhab alkhuldi, na onjeni adhabu ya milele. Yani dhuqu wabashiru aladhaba almukhallad fi jahannam ad-daim alladhi la yanqati'u abada. Onjeni adhabu ambayo ni adhabu endelevu, adhabu yenye kudumu, adhabu ambayo haina mwisho. Kwa hiyo ni taarifa nyingine mbaya, ngumu kwa watu wa motoni. Tayari wako ndani ya adhabu, alafu wanaambiwa jamani, adhabu hii itakuwa ni adhabu endelevu. Huu ni mwanzo tu, lakini ni mwanzo ambao hauna mwisho. Labda mwanzoni walikuwa na matarajio kwamba tutatoka, lakini baada ya kuambiwa wadhuqu adhab al-khuldi, endeleeni kuonja hii adhabu ambayo ni adhabu ya milele, hii haina mwisho. Hakika hapo watakuwa tayari wameshakata tamaa. Lakini kwa nini muadhibiwe? Bima kuntum ta'malun, bisababi alladhi kuntum ta'malunahu fi dunya min al-kufri wal ma'asi. Huu ni msisitizo wa kile cha kwanza kilichotajwa, fadhuku bima nasitum. Hii ni sababu ya kuingia motoni, kule kujisahaulisha amri za Allah, maagizo ya Allah. Lakini mwisho Allah akarudia tena sababu ya kuingia motoni, lakini akaitaja kwa upana, wadhuku adhab al-khuldi bima kuntum ta'malun, onjeni adhabu ya milele kwa yale mliokuwa mnayafanya. Inaingia huku kusahau, yanaingia mengine, kila la kumkosea Allah azza wa jalla linaingia. Fadalla hadha ala anna al-a'mala sababun lidukhuli an-nar, yani al-a'mala sayyi'a. Hii ikawa inaonyesha kwamba matendo mema, afwan, matendo maovu ni sababu ya kuingia katika moto. Kwa hiyo ili uokolewe na moto, jilinde na matendo maovu. Ukirudi katika sura An-Naba aya 24 mpaka 30, Allah anasema la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jazaan wifaqa. Limadha? Innahum kanu la yarjuna hisaba wakadhabu biayatina kidhaba. Innahum kanu la yarjuna hisaba, hawakuwa wanatarajiwa kuhesabiwa siku ya kiyama, walikuwa hawaitarajii. Lakini pia katika yale waliokuwa wanayafanya, aya hii imebainisha kwamba mnaadhibiwa pia kwa yale mliokuwa mnayafanya. Wadhuqu adhaba al-khuldi lima kuntum ta'malun. Imeshaeleza kwamba wanakadhibisha siku ya kiyama kama ilivyoelezwa katika sura Naba, innahum kanu la yarjuna hisaba. Lakini pia tukaelezwa jingine katika yale waliokuwa wanayafanya yaliyopelekea wao kuingia motoni, wakadhabu biayatina kidhaba, pia walikuwa wanazikadhibisha mno aya zetu. Kwa hiyo fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, baada ya Allah kubainisha kwamba yote haya mabaya walioyafanya tumeyadhibiti, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Kwa hiyo hii siku ya malipo, fadhuqu, onjeni adhabu ya moto. Lakini ukionja utaongezewa nini? Falan nazidakum illa adhaba. Ndio maana tukasema maisha ya motoni ni adhabu fauka ya adhabu, hakuna tutakacho kuwaongezea isipokuwa adhabu juu ya adhabu. Tunamwomba Allah azza wa jalla atulinde na adhabu ya moto. Hakika katika yale ambayo Allah ameyaweka motoni ikawa ni sehemu ya kuwaadhibu watu wa motoni. Moto katika kuwadhalilisha tu wanaoingia motoni, Siku ya kiyama utakapowaona hata kwa mbali wale wanaletwa, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, makundi kwa makundi, moto utaanza kupiga kelele, unaanza kuchemka kwa nguvu na kupiga kelele, yani kama vile unawatamani muda mrefu unawasubiri. Idha ra'atuhum min makanin ba'id sami'u laha taghayyudan wa zafira. Moto utakapowaona watu wa motoni wanakuja kwa mbali, watu wa motoni wataanza kusikia moto jinsi unavyotokota na unavyotoa sauti ya hasira. Anapokea Ibn Jarir ni Tabari hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, amesema Mtume alayhi salatu wasalam, inna ar-rajula la yujarru ila an-nar, kuna mtu ataburuzwa ili atumbukizwe motoni, fatanzawiya wa yanqabidha ba'dahu ila ba'd, moto utasinyaa na utajikunja. Allah atauliza moto, malaki, una nini moto? Moto utasema innahu yastajiru minni ya Allah, huyu anakuomba umkinge na mimi. Allah atasema arsilu abdi, mwacheni mja wangu, simpeleke tena motoni. Hawa ni wale wenye chembe chembe za la ilaha illallah. Wa inna ar-rajula la yujarru ila an-nar, na kuna mwingine anaburuzwa atumbukizwe motoni. Fayaqulu, huyo anayeburuzwa atasema ya rabbi ma kana hadha dhannu bik, ewe Allah unanipeleka motoni, mimi sikukudhania kama utanitumbukiza motoni. Fayaqulu ma kana dhannuk, ulikuwa unadhani utafanywaje wewe? Fayaqulu antasani rahmatuk, mimi nilikuwa na matarajio kwamba utanihurumia. Fayaqulu arsilu abdi, Allah atasema mwacheni mja wangu. Wa inna ar-rajula la yujarru ila an-nar, na kuna mtu mwingine atavutwa motoni, fatashhaqu ilayhi an-naru shahuqul baghla ila sha'iri, mtu mwingine atavutwa anaburuzwa apelekwe motoni, moto utatoa sauti, utapiga kelele ya shauku kama vile mnyama aliyenyimwa chakula muda mrefu alafu akaona shairi, jinsi anavyokuwa na hamu, anavyotetema, na moto nao utatetema. Watazfaru zafra la yabqa ahadun illa khaf, utatoa pumzi moto kwa kelele, hakuna yoyote atakayesikia hiyo pumzi isipokuwa ataogopa. Idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira. Jamani, watu wa motoni, kwa taarifa yenu tumesoma yani fakullu man yadkhulu aljanna ala surati Adam, kila ambaye ataingia peponi atakuwa katika umbile la Adam, situna dhiraa. Hawa motoni pia hawataingia kama walivyo. Wale wa peponi wanakuwa wakubwa ili waenjoy, eh? Unajua ukiwa mkubwa unaenjoy kuliko ukiwa mdogo. Kwa hiyo hata wa motoni nao watakuwa wakubwa ili wateseke zaidi. Ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba watu wa motoni wakiingia motoni watakuwa wakubwa, si kama watu walivyo hivi sasa. Imekuja kwenye hadithi ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, ma baina mankibai al-kafiri fi an-nari masiratu thalathati ayamin lirakibi al-musri', bega mpaka bega, bega mpaka bega kwa makafiri watakaokuwa motoni siku ya kiyama ni mwendo wa siku tatu, tena kwa kipando kinachoenda kasi sana. Huyo ni mtu au jitu hilo? Jitu hilo sasa linafanywa kubwa ili liteseke vizuri, bega mpaka bega, mwendo wa siku ngapi? Siku tatu. Na imekuja katika riwaya nyingine, barsul kafiri au nabul kafiri, jino la kafiri, jino tu, mithlu Uhud, ni kama mlima wa Uhud, na upana wa ngozi yake, thickness ile, masiratu thalathin, ni mwendo wa siku tatu pia. Kwa hiyo atakaoingia motoni atakuwa majitu hasa. Kwa nini anafanywa kuwa majitu? Ili ateseke vizuri.
Yateketee, yani moto upate nyama ya kutosha ya kuchoma, moto upate mwili wa kutosha wa kuchoma. Maana tukiingia vidogodogo hivi inawezekana hata moto hauta enjoy, lakini likiingia pande la mtu moto unachoma, unahisi umechoma. Na'udhu billahi minan nar wa min an nakuna min ahli an-nar. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala wakati anasherehesha hadithi hii fi sahihi Muslim anasema hadha kulluhu likauni ablaghu fi ilamihi, haya yote kwamba atakuwa na maumbile makubwa ili aumie zaidi wakati anateswa. Wa kullu hadha maqdurun lillahi ta'ala, na haya yote yanajiri kwa kadari ya Allah azza wa jalla. Yajibu al-imanu bihi, ni lazima tuamini, liikhbari sadiqi bihi, kwa sababu aliyetuelezea ni mkweli, naye ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakati tunauelezea moto, sote tunajua kwamba katika jamii ambayo Bwana Mtume akawatahadharisha sana na moto ni pamoja na kina mama, sio kwa uonevu, lakini kuna mambo wanayo. Wanawake ndio wakazi wengi wa motoni katika wanadamu, na wanatakiwa wachukue tahadhari. Aliwahi kuambia Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, ya maashara nisa tasaddaqna. Tunajua wapo katika wanawake ambao watafuatilia hizi darsa, kwa hiyo na wao tunawapa ujumbe, ya maashara nisa tasaddaqna, enyi jopo la wanawake kithirisheni sana kutoa sadaka. Fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar, hakika nilivyoonyeshwa nimeona wakazi wengi wa motoni ni wanawake. Walimuuliza Mtume, ya Rasulullah, kwa nini? Bwana Mtume akamwambia, tukthirna al-la'n wa takfurna al-ashir, ndimi zenu nyepesi sana kwa maneno ya ajabu ajabu. Wanawake kwa maneno ya ajabu ajabu yaliyokatazwa wepesi sana. Kwenye uongo wako vizuri, kwenye kusengenya wako vizuri, kwenye udaku wako vizuri, kwenye umbea wako vizuri. Ndio maana istakarra fi uquli nas kwamba hizi ni tabia za kike. Yaani mwanamume ukiwa mbea ufanani, mwanamume ukiwa mdaku ufanani, mwanamume ukiwa msengenyaji hufanani, lakini kwa wanawake inafanana. Haina maana kwamba kwao ni halali, kwao pia si halali, lakini wameumbwa katika kupenda hivi vitu. Kwa hiyo wanatakiwa pambane watoke kwenye hili. Watakfurna al-ashir, lakini pia ni wepesi mno wa kukana wema mnaofanyiwa na waume zenu. Bwana Mtume akasema utamfanyia ihsani mwanamke miaka na mikaka, teleza siku hii anafuta yote hayo, kwamba ma raaitu minka khairan qat, hujawahi kunifanyia jema hata siku moja. Ndivyo walivyo na ndivyo walivyoumbwa, japo hili kwao si zuri. Kwa hiyo mwanamume pia ukiwa na tabia hii, wanasema una tabia ya kike. Yaani mwanamume huwa anakumbuka wema aliyofanyiwa, na mwanamume huwa ana shukrani. Ndio maana unaweza ukamwajiri mwanamume ukamtimua kazini akakushukuru. Abosi, umenitimua lakini nakushukuru kipindi nilichokuwa na wewe nimefanya kazi vizuri, nimejenga hata kijumba pale cha room mbili. Nakushukuru. Umemtimua kazini eh? Sijui kama wanawake wanashukuru hivyo. Na kama wangekuwa na uwezo wa kushukuru wangewashukuru waume zao. Lakini mfanyie kheri yote, ateleze alafu umuache. Afu wake na shosti wake anaulizwa kuhusiana na wewe. Pale hakuna mwanamume pale. Mwanamume maluni yule. Mwanamume ana hili, mwanamume ana lile, takfuruna al-ashir. Kwa hiyo wanawake wanatakiwa watumie fursa za kheri kujikurubisha kwa Allah ili wapunguze idadi yao ya wale ambao wataingia motoni. Taban wana vitu vingi kwa mujibu wa maumbile yao ambavyo vinawaweka karibu zaidi na moto. Kwa hiyo wanawake ni umma ambao wanatakiwa kupambana sana sana sana. Motoni si mahala salama hata sekunde moja. Tumuombe Allah atulinde na adhabu ya moto, atuweke mbali na adhabu ya moto.
Yaqulu Allah tabaraka wa taala, fadhuqu bima nasitum liqaa yawmikum hadha, onjeni adhabu ya moto kwa kule kujisahaulisha kwenu na kuacha kwenu maandalizi ya makutano ya siku ya leo. Inna nasinakum, hakika nasi pia tunakuacheni katika adhabu kama mlivyoacha mafundisho yetu. Tunaamiliana na nyinyi muamala wa mwenye kusahau, japo sisi hatusahau. Wadhuqu adhab alkhuldi, naendeleeni kuonja adhabu ya kudumu, adhabu ya milele, bima kuntum ta'malun, kwa sababu ya yale maovu mliokuwa mnayafanya katika maisha ya dunia. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa jazakumullahu khairan.